Cherry, watu wengi wanajuaga ama wanamuonaga mtu ameshafanikiwa, kwa hiyo wanakuwa hawajui story yake, safari yake mpaka anafikia kwenye mafanikio. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao yani tuseme master wote wakubwa wakija Arusha akitaka makeup lazima aje kwako. Umefanya since umeanza, nimeona yani kina Wema Sepetu, sijui kina nani Jokate, sijui yani master wote wanapitia kwako, right? Lakini mpaka unafikia hapo kuna vitu vingi ambavyo inawezekana umesacrifice. Unaweza ukatupa safari yako kidogo kwa kifupi, namna ambavyo ulianza mpaka umefikia hapa ambapo ulipo sasa hivi?
Yeah, safari yangu imekuwa ndefu. It's like ni safari ambayo imechukua kama miaka 6 hivi kufika hapa nilipo. Yeah, nilianza kidogo, nilikuwa na eneo dogo, nimeanza kufanya hapo kazi zangu na wateja wachache, lakini niseme sijui ni Mungu na juhudi zangu pia nimechanganya.
Yeah.
Yeah, so now tumefika mbali. Tumefika mbali, tumekuwa tuna population kidogo ya wateja na tulitoka sehemu ndogo tukahamia sehemu kubwa zaidi ambayo tunaweza ku maintain wateja wengi.
Yeah.
Na tulikuwa tunahudumia wateja pia wa mikoani, tulikuwa tunaenda kwenye mikoa mbalimbali tunawahudumia, lakini kwa nguvu za Mungu tumefungua branch mkoa wa karibu ambao tulikuwa tunapata wateja wengi zaidi ambao walikuwa wanatuhitaji twende. So tumefungua branch nyingine Moshi and soon tunafungua branch, haitafika mwezi wa 5 tutafungua branch mkoa mwingine.
Hey, sister.
So yeah, tulianza hivyo na chumba kimoja, then saluni kubwa, then branch. So tutaenda na another branch. Yeah.
Tumekuwa tunashuhudia sana watu wengine wanaanzishaga vitu kama hivyo but hawalasti, unakuta wamepotea kwenye game. Ni vitu gani ambavyo umekuwa unavizingatia sana?
Yani cha kwanza kinachofanya mtu asilast ni kuiga kazi.
Okay.
Hii kazi inahitaji kwanza uipende na uwe mvumilivu. Ukiipenda kazi, yani lazima tu utaiweza. Lakini ukifanya kwa kuiga lazima utaacha.
Oh yeah.
Alafu pia biashara ina changamoto. Yani ina changamoto pia, lazima ukubali kubeba changamoto za biashara na lazima ukubali kujifunza kila siku na usikate tamaa. That's why I'm here.
Changamoto gani kubwa sana ambayo ulishawahi kukumbana nayo ukasema au sasa hivi ukifikiria unasema pale nisingekuwa na nguvu ya Mungu au nisingeamua kwamba nakomaa, ningekata tamaa, ningerudi nyuma?
Changamoto ni nyingi, lakini changamoto kubwa kubwa ambayo tunaifesi sana, hii kazi ni ina misimu. Yeah, kuna misimu like tuna high season na low season.
Na low season.
Ikifika low season unaweza ukaacha kazi kwa sababu hakuna kuwa hii kazi na as tulivyosema mwanzo ni kazi ya watu wanafanya makeup wakiwa wanaenda kwenye shughuli, watu wakiwa wanaenda labda sijui wapi kwenye kuolewa, kufanya nini. So watu pia wanaolewa kwa msimu. Like this January watu hawaolewi January, February, March kuna zile mifungo like Kwaresma na Waislamu wanafunga vile.
Kweli. Yeah. Noma.
Kwa hiyo hicho kipindi chote tunasafa, yani kazi inakuwa ni kidogo, labda mfanyie watu labda wa birthday hivyo. So hicho kipindi unalipa kodi, unalipa wafanyakazi, unalipa TRA, yani unajisacrifice.
Unakuwa unalipa kodi ya uingizi kitu. Bwana.
Yeah, sa mtu mwingine akianza kama hajasave vizuri, hii changamoto inaweza kumfanya akaacha kazi.
Ni hatari.
So kwa hiyo kuna miezi 3 ambayo utalipa kodi bure na kulipa wafanyakazi bure.
Ah, sawa. Mimi nina swala la kizushi japo bro yuko hapa.
Umeamua uzushi mapema eh?
Mapema nachomeka la kizushi.
Angusha mawe.
Hivi makeup artist lazima awe pisikali, dada mzuri sana? Kwa sababu kiukweli
Unaona wengi ni wazuri.
Ujiona kama
wengi yani nakutana nao ni wazuri tu, wazuri wazuri. Ambaye kidogo si kufuru Mungu, ambaye kidogo amejaliwa aidha sura ya dingi, haezi akafanya makeup artist au inakuwaje?
Mimi kwa kweli sijui, lakini
Marafiki zako wanaofanya hii kazi pia si ni?
Piskali.
yeah, kwa sababu hii kazi ni ya urembo. Kwa hiyo mtu ambaye naamini sio inabidi.
Kwa hiyo inabidi awe mrembo.
Unakuta mtu labda ile anavyoanza, kwa sababu mwanzo nimesema ni kazi lazima uipende.
Yeah, sure.
So labda ile mtu anayependa urembo unakuta na yeye ni mrembo. Umeelewa? Kwa hiyo labda sijui, lakini
Nimeshakuelewa. Huwezi ukavutiwa na masuala ya kuwa mrembo.
Kama wewe sio kama wewe ambao
Wewe mwenyewe ulivutiwa, wewe ulikuwa unapenda urembo urembo, ndio maana ukawa mrembo hadi ukaona uwafanyie wengine urembo, si ndio?
yeah, mimi most of them ambao nawaona wanafanya hii kazi ni warembo kwa sababu Walikuwa wanapenda mwanzo, warembo si wanapenda kujiremba remba, sijui kufanyaje hivyo.
Ah. Mm.
Kwa hiyo anaona akijitengeneza banyusi imekaa vizuri, akijitengeneza hivi anaona why, kwa nini simtengeneze labda huyu au huyu, labda ndo sababu.
Mm. Ni kama vijana
Lakini kuna wengine ambao sio warembo pia wanafanya hii kazi, kuna
unafanya.
Yeah.
wanaume pia wanafanya hii kazi.
Yeah.
Ah, yeah. Mm.
Yeah.
Sawa.
Hivi wewe ni mwanamke mzuri sana. Yes. Nadhani nilishai kukuambia.
Kidogo.
Hapa leo zitalia nyingi sana hapa.
Sema hiyo kwako hiyo.
Na declare interest.
Ehe.
Nilishai kumwambia mara nyingi, yani you are so effing beautiful.
Ehe.
Yani wewe ni mzuri sana. Yani unajua sana.
Mimi mbona naona kawaida au nyinyi mnaonaje?
Huwezi kujiona.
Nilishakwambiaga. Ah, no, lakini mimi nishakwambia.
Mm.
Hivi ni wakati gani ulijigundua kwamba wewe ni mzuri?
Kiukweli mimi nisiwe mwongo, mimi najiona wa kawaida. Yaani naona wa kawaida. Sijui kwa nini. Najiona wa kawaida.
Ile wakati unakuwa ile nini na nini, hamna wakati uliona ah, mwanangu mimi fiskali, yani mtu hawezi kuniambia kitu, wewe mzuri yani.
Hapana. Mimi najiona tu wa kawaida.
All right.
Sijui kwa nini.
Usijione wa kawaida, wewe sio wa kawaida.
Mm.
Wewe unaonaje?
Ah, sasa hapo mimi kwa ninabonga tena ise.
Lakini mimi naamini uzuri wa mtu uko machoni pa mtu, si ndio?
Yeah,
Of course, yeah.
Yeah.
machoni pa mtu, yeah.
Yeah, wewe unaweza kuniona mzuri lakini huyu anaweza kuniona sio mzuri.
Ah, huyu.
Hakuna mwanaume atakaye kuona mbaya.
Ah, huyu.
Hakuna mwanaume kwa kweli, hakuna mwanaume atakaye kuona mbaya.
Mimi naamini wanawake wote ni wazuri, ni vile ambavyo unakuwa
Ni vile ambavyo
Yeah. Yeah.
tunajizingatia na nini. Kama hapa ananukia msafi, lakini unaweza kukuta tena mwingine tena kajaliwa vizuri mzuri mzuri, lakini tena ndio hivyo.
Una
Ah, sawa.
Yeye kwa wiki mara mbili kwa ngozi muona mzuri. Kwa hiyo kujizingatia, amejimulika vizuri, ngozi nyama.
Mimi nilikuwa na swali kwake kwenye upande wa biashara.
Yeah.
Wakati unaendelea na biashara ya hiyo urembo na vitu vingine vya urembo, kichwani mwako ushawaza biashara nje na urembo ambao utakuja kuifanya, ama usha plani au inakuwaje?
Yeah, nafikiria biashara zingine pia, lakini naona hichi ndiko kitu napenda. Kwa hiyo hata biashara zingine zitakuwa zinashabiana na hii.
Yeah.
As I said before kwamba sasa hivi natoa cosmetics zangu, like natoa my
Ah.
Yeah.
product, my own product ambazo ni za urembo.
Okay. Aha.
Yeah.
Yeah.
That would be nice, yeah.
So maybe hiyo ndo biashara nyingine, lakini biashara nyingine apart from urembo
Mm.
Itakuwa ngumu sana.
hapana.
Hapo
Itakuwa ngumu.
Hivi
kwenye urembo, mwanzoni kabisa ndugu yangu alisema kwamba ataje baadhi ya wasanii ambao ulifanyaga nao. Leo ni kama hapa mjengoni tunahakikisha sana kina dada, si ndio?
Mm.
Natamani kufahamu msichana ama msanii wa kike yoyote wa filamu nini ambaye ushafanyaga naye kazi, kwa mara ya kwanza alikupa bunda ambalo wewe mwenyewe kumbe ndo hivi kazi inalipa, yani kutoka kwa msanii ukiachana na watu wa kawaida ambao anakupa.
Yaani alikulipa vizuri.
Yeyote mtaji alikupa hela ambayo kama amekubariki bana, wewe chukua hii nyingi sana ambao hukutarajia.
Mm.
Hey, mi naona most of them wananilipa vizuri. Almost karibia wote niliofanya nao kazi wananilipa vizuri sana.
Lakini nakumbuka vizuri mimi ulishanitajia jina la mtu ambaye yeye ndo alikulipa vizuri zaidi.
Wale kuja kuongezeka, mimi naona hii kazi nataka tu serious.
Huyo ambao ulimtaja
Mm.
Yeah.
Tuombe watatu kati ya mastaa ambao haswa kwenye kiwanda chetu hiki cha entertainment Tanzania ambao unasema hawa Hazuu walinilipa vizuri.
Watatu. Wa kwanza Hamisa.
Hamisa Mobetto.
Ya kwanza Hamisa napenda kufanya naye sana kazi.
Mhm.
Yuko serious, anaelewa kwamba wewe umeenda pale kufanya kazi, umeenda kufanya kitu.
Yeah.
Umeelewa? Kuna mtu mwingine anaona kupakapaka tu unajua, lakini anathamini, anajua kabisa hichi kitu lazima nikilipie vizuri kwa sababu ni kazi ya mikono unajua.
Yeah.
So Hamisa analipa vizuri. Paula pia analipa vizuri.
Shem.
Paula analipa vizuri sana.
Okay.
Mhm.
Mwingine Mimi Mars.
Mimi Mars.
Mimi Mars pia analipaga vizuri sana sana sana.
By the way, tumuombee Mimi Mars, Mungu amjalie arudi kwenye hali yake ya kawaida. Tunaelewa kwamba alipata ajali, so still bado, lakini sasa hivi anaendelea vizuri.
Yeah.
Kabisa kati ya ambao umewataja hao, ambao umewataja watatu, kuna mmoja alishaye kushawishi bana, wewe kwenye ofisi yako kama kuna watu ama unaachana naye uwe wa kwangu mwenyewe tunatembea wote bana, mimi nikifika hapa chapa makeup, tukienda pale chapa makeup, usha kutoka na ushawishi pia kutoka kwa star.
Yeah, kwa Paula.
Okay.
Yeah, Paula, Paula hata nikiwa da. Akishaona tu nimesnap. Cherry jamani uko wapi? Njoo nifanye makeup, niko nyumbani. I want your makeup. Alimwambia hadi mama yake, jamani mimi nataka Cherry anifanyie makeup. Mimi napenda makeup za Cherry. Cherry wangu, mama wangu. Huyu ameshakuwa Cherry wako sasa hivi.
Mm.
No masala.
Yeah.
Kwa nini ulikata hilo dau?
I think nikifanya mimi, as I said kwamba nina branch, nina ofisi hapa na na ofisi Moshi. So nikianza kufuatana na mtu mmoja, it means ofisi zangu sijui kama zitakuwa salama.
Yeah. Yeah.
Oh yeah.
Na ukizingatia wao wanakaa mkoa mwingine.
I got you. Yeah.
So labda mpaka kama Mungu akinijalia nikifungua branch huko, lakini kwa sasa hivi siwezi kuacha kazi zote huku nikamfanyia mtu mmoja.
All right. Taarifa ambazo nazo za ndani sana, za ndani zinasema kwamba Wewe ukimfanyia mtu makeup, like wewe kama wewe binafsi ukikaa pale ukamfanyia mtu makeup, price yake ni tofauti na mtu akija akifanyiwa na watu wengine ofisini.
Yeah, that's true. Kwa sababu siwezi kufanyia watu wote makeup.
Okay.
Yeah, sasa unakuta wateja ni wengi, huwezi kumshika kila mtu.
Yeah.
Huwezi kumshika. So tulikuwa tunafanya hivyo, wateja wanakuja wengi, like unamwambia labda na ama assistant kama 10 na kitu. So unamwambia labda wewe mfanyie huyu, wewe mfanyie huyu, huyu atasema Cherry aliniona mimi mbaya au alinionaje akanichagua, anafanyia watu wazuri tu, si unajua zile. Anafanyia watu wazuri, anabagua, sijui nini na nini na nini. Nikaona okay fine. So nilienda kusoma kidogo, nilienda kusoma South Africa.
Yeah.
Oh.
Nikaenda kusoma na Nigeria.
Nigeria.
So kitu ambacho nilijifunza, even wao wenye majina makubwa ambao wanafanya kazi hizi yani kwa miaka na miaka wamefanya hivyo. Like ili usimuone mteja umembagua, ili mteja sione umechagua labda kumfanyia mzuri.
Kuwe na packages.
Kuwa kuna packages ambaye anaweza kufikia package yako afanye na wewe, ambaye hawezi kufikia package yako basi atafanya na assistant. Alafu huwezi amini, wote tunafanya kazi zinazofanana na wote tunatumia product za aina moja. Kwa hiyo mteja atachagua.
Okay.
Kuna wateja wengine wanafika anasema mimi bwana wale wadada si unaona kama hawatanipamba vizuri. Lakini akifika si unakuta labda kuna wateja wengine wanahudumiwa na nini, akiona mbona huyu amependeza hivi, mimi nataka nifanyiwe na huyu dada. Kwa hiyo inakuwa ni ile like ukienda kwa Hazuu unataka Hazuu akupe service mwenyewe.
Okay.
Lakini ukikuta na ndugu zake Hazuu anafanya vya.
All right.
So that's why nikaeka package tofauti ili kusiwepo na ule amenibagua, amenibagua, amenibagua.
Nitafanya.
So package ya Cherry ni hii, kama unaweza kufikia unambook Cherry. Kama kidogo uko nje ya budget, basi kuna hawa ambao wako kama Cherry wanaweza kufanyia.
Yeah. Kuna disappointment gani ambazo ulishawahi kukutana nazo kutokana na kazi yako kwa kupitia wasanii?
Disappointment ni nyingi.
Okay.
Lakini kubwa ni huwa hawajali muda.
Yeah.
Anaweza kuambia labda njoo nifanyie makeup labda saa 5. Utafika pale saa 5, lakini saa 5 ndo ataingia aoge, anywe, aongee sijui na ndugu zake, rafiki zake, amalize, unakuta umeshapoteza masaa 3 hotelini na umeacha kazi zingine ofisini, unajua hizo.
Yeah.
So hiyo ni disappointment kubwa. Vingine
Cherry Suzie tuko naye mjengoni hapa, mabibi na mabwana, na in case haujui, huyu ni owner wa chuma moja inaitwa Range Rover ambayo watoto wa kike babu, ili ufanikiwe mzee uonekane umefanikiwa, lazima pia hata mpira unaosukuma pia uwe.
Kabisa, na sio vibunju.
Ndio maana Harmonize anagawa sana Range Rover.
Kabisa, anaonga sana.
Lakini huyu dada tunataka tujue la kwake juzi kati ameshare, alafu kwanza plate number inasoma Cherry Suzie au vipi?
Yeah, sure.
Cherry, Cherry one eh? Noma sana. Pale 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 lazima mtu jikaze sana, sio kitoto.
Yeah.
Ulijipambania mwenyewe au pia kwa sababu ni mtoto mzuri ujue? Najua DM yako imechangamka mno, moto ni mwingi, watu wanaokufuata yani najua lazima kuna watu walishatamani kukuhonga Range Rover back in the damn days mpaka sasa hivi labda kuna ambao wanatamani pia ziongezeke Cherry 2, Cherry 3, Cherry ni aje, si ndio eh? Nataka kujua wewe ni mkono wako ule, nguvu zako, jasho lako, kila kitu umejipambania. How was it mpaka ukafikia pale?
Yani kwanza about that car, hiyo ni dream yangu ya miaka mingi sana. Yani mi kwanzia sijui rafiki yangu nilosoma naye anaitwa Salimo.
Salimo.
Salimo au Salome. Yule nimesoma naye kuanzia, yeah, mke wa Mozek.
Salome mke wa Mozek.
Nimesoma naye kuanzia primary, secondary, chuo tu ndo tuliseparate.
Alright.
So yule rafiki yangu nilikuwa namwambia since tukiwa secondary, naambia iko siku nitanunua Range Rover. Kabla hata sasa hivi hazijawa common, like sasa hivi gari Range Rover ziko everywhere. Kama hivyo usema Harmonize anaonga na nini. So ziko kila sehemu, kabla hazijawa kila sehemu.
Yeah.
Mimi wakati niko sekondari nilimwambia hii ndo dream car yangu. Kila mtu ana dream car yake.
Yeah.
So nikamwambia hii ni dream car yangu. So ipo siku nitainunua. Alafu hata mdogo wangu nilimwambia, unakumbuka?
My man, brother.
Nilimwambia after that day namwambia, niliandika kwenye diary, nikamwambia ipo siku nitainunua Range Rover, nikaandika. Ilikuwa I think mwaka 2018.
Yeah.
Nikamwambia, akaniambia huwezi kununua Range Rover, nikaandika chifu amesema siwezi kununua Range Rover.
Ukaandika kabisa.
Nikaandika kwenye diary. I can remember, afu hiyo diary sijui iko wapi.
Yeah.
Nikaandika chifu amesema siwezi kununua Range Rover. Ipo siku nitanunua Range Rover. So yeah, ni dream yangu ya muda mrefu sana.
Na umepambania mpaka umeitimiza.
Yeah, nimepambania. Na ile gari ni ya muda mrefu kuanzia mwezi wa 4.
Kibunda ya makeup.
Yeah, kuanzia mwezi wa 4 nilikuwa nailipia tu kidogo kidogo kuanzia mwezi wa 4 mwaka 2023.
Alright. Ni kibunda hii ya makeup.
Yeah.
Yeah.
Hongera sana.
Safi.
Yeah. Ni kitu kikubwa sana unajua eh?
Shemeji hajachangia hapo.
Tunajua wengi wana
Kwa sababu ile pale nimeandika Cherry Suzie 1, labda yeye atachangia Cherry Suzie 2, lakini hiyo ilikuwa ni ya kwangu.
Aombi lift, haitakiwi.
That's from me, that's from me.
Na unawachana kabisa kwamba uko lockdown.
Eh?
Unawachana kabisa kwamba kuna msi slide slide sana
Msije DM tena.
Kuna mutu, kuna mutu.
kwenye DM. Unamilikiwa au ile hujui?
Ah, hilo tuachane nalo.
All right. Nice stuff. All right. So Cherry, before tujamaliza, nataka useme na vijana before pia hujazungumza nao labda kuhusiana na biashara yako kwa kwenda kumalizia. Kuna watoto wa kike wanakusikiliza sasa hivi. Kumeshakuwa na mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Unajua siku hizi hata jana tulikuwa tunapiga interview na baadhi ya wasanii, watu wanakuambia sasa hivi watoto wa kike wako cheap sana, vitu kama hivyo. Ikitokea mtu anahongwa tu kidogo yuko tayari kuuza utu wake. Tumeona tunashuhudia Kenya kuna wanawake wameuawa mara nyingi, anakutana na mtu hapo hapo anaondoka, yanakuja kutokea, hujui kama mtu alikuwa na dhamira gani kwako.
Kabisa, kikatili.
Lakini ukijaribu kuangalia kiukweli, kiuhalisia maisha sasa hivi watoto wa kike kuna vitu wanavifanya vingine ambavyo kiukweli vinaogopesha na vitu kama hizo. Lakini wengi wanakimbilia mafanikio ya haraka. Ndio kitu ambacho unakuta watu wanajikuta wanajiingiza kwenye mishe ambazo sizo. Nini ambacho unatamani kuwasa watoto wa kike ambao wanakusikiliza kupitia Mega FM?
Mi nachowaasa watoto wa kike, hakuna mafanikio yanayokuja haraka haraka. Hakuna mafanikio yanayokuja haraka haraka. As I said kwamba kwa mfano kama mimi safari yangu ilikuwa ya muda mrefu hivyo, miaka 6 nyuma. Watu wanaonifuatilia wanajua.
Watu kama sisi tunajua sana.
So mafanikio yanakuja polepole na yanataka juhudi, yanataka kujitolea, yani kujitoa, sijui nitumie Kiswahili gani. Like ujitoe mwanga, usacrifice yourself.
Sure.
So mafanikio huja hivyo. Huwezi kupata vitu kwa haraka haraka, huwezi. Kuna dadangu mmoja anaitwa Dada Anna, anamiliki duka fulani linaitwa My Wedding Solution, yuko Dar. Alisha kunifundisha kitu. Akaniambia, ukitaka kutoboa au ukitaka kufanikiwa, unatakiwa ufanye, yani utafute juhudi zako ambazo ni za kwako peke yako, usichanganye, like usichanganye mambo like kama wasichana wengine wanavyofanya. Like mtu tu utakuta labda anaenda labda hivyo ulivyosema kama Kenya wanauawa wasichana, wanaenda wanajiuza au wanafanya nini.
Sure.
So ukitaka hela ikufanikishe au ukitaka mafanikio, lazima utafute hela safi. Lazima uweke juhudi zako wewe mwenyewe.
Okay.
Lazima hela yako iwe, sijui nitumie Kiswahili gani, iwe safi yani.
Safi, yani yeah.
Kwa hiyo mafanikio hayo ambayo labda mtu anataka labda ajiuze au afanye nini ili apate kitu, hauwezi. Yani ukiangalia historia ya wengi ndio unaona tu hela zao wanazitumia kuspend, like ataenda tu vacation, ataenda nini, hawezi kuwa na biashara, hawezi kuwa na gari, hawezi kuwa na nyumba, hawezi kuwa na chochote. So ili ufanikiwe, yani ufanikiwe ile yenyewe, lazima ufanye kazi.
Nice stuff. Kitu kikubwa sana. Big shout sana.